Kabakaba imeishia wapi saizi?
Ishu ya kabakaba bado haijaisha. Sema kwa maisha yanavyoenda sasa hivi, ishu ya kabakaba itarudi tena kwa sababu maisha yashakuwa magumu. Yaani bodaboda sasa hivi imekuwa kama tunauza nini sijui.
Sasa ni nani wanapiga mchongo wa kuja kuwakaba?
Hiyo inategemea watu wanakuwa hawana ajira. Kwa hiyo mtu nafikia hatua inabidi akabe.
Wale wanaokaba bodaboda, si inasemekana ninyi ndio mnapigia na mchongo?
Na mimi sijajua hiyo inakuwa ndani ya nafsi ya mtu, unajua lakini kama mtu anaamua kujitafutia kweli, huwezi ukakaba. Kwa sababu bodaboda imekuwa ni kama sehemu ya ajira, lakini sasa hivi maisha yashakuwa magumu.
Vipi ulinzi shirikishi? Mlipewa ulinzi shirikishi kusaidia polisi, mnasaidiaje katika shughuli ya ukabaji wa bodaboda?
Ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi sisi tunaona kama anatukandamiza tu, kwa sababu ulinzi shirikishi popote pale unapopita yeye akikukamata anataka hela.
Na vipi ile kwamba msikabwe? Yenyewe mmepewa elimu jinsi ya kujikinga na kukabakaba, kunyang'anywa pikipiki.
Sasa inategemea, huwezi kumjua mtu mbaya yupi. Wewe unampakia abiria kila unakutana na watu tofauti tofauti. Unapompakia hujui mtu mbaya yupi. Kwa hiyo anapokupeleka huko na anakubadilikia.
Inasemekana wabaya nyinyi wenyewe, mcheki kaingia box.
Sasa mbaya binadamu mjomba, huwezi kujua. Hata wewe mwenyewe mimi naweza nikakupakia kumbe sio mtu mzuri.
Ujumbe wako kwa bodaboda ni upi sasa? Ujumbe wako kwa bodaboda nzima.
Ujumbe wangu bodaboda. Mimi ujumbe wangu bodaboda bwana, naomba tuangaliwe kama waendesha vyombo watu wengine. Tusaminiwe kwa sababu bodaboda imekuwa kama kazi.
Alafu inasemekana ukipelekwa Muhimbili unageuza kauli sasa mimi sio bodaboda bwana, nilikuwa natoka shamba. Hiyo likoje hilo?
Hiyo iko kwa sababu gani? Ukienda kule mtu anaweza ukifika kule kusema umepata ajali bodaboda unakatwa mguu. Yaani moja kwa moja, afu anakatia chainsaw kule, saw anakatia msumeno.
Hizo habari za kweli hizo? Hizo habari za kweli mwanangu?
Hizo habari za kweli mjomba, au hujaenda Muhimbili kule ukaona?
Alafu vipi wenzenu wasababisha ajali, mnaendaga kuwatembelea wenzenu kujifunza, wakawaambia aliyotokea ili mrekebike?
Hicho muhimu sana kwa sababu kama mimi dereva lazima niangalie wapi mwenzangu amekosea kusudi mimi nisikutane na hayo mambo. Kwa hiyo huwa tunaenda na tunazingatia sana inapotokea tatizo kama hilo, tunakaa tunashauriana.
Mna vyama vya bodaboda nini?
Kipo.
Nasemekana vinalalamikiwa vitendi haki, hilo ni kweli?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kuhudhuria kikao hata kimoja cha usimamizi wa bodaboda.
Una chama wewe?
Mimi chama ninacho lakini sijawahi kuhudhuria kikao.
Hasa wewe kuhisi wewe ndio mbaya unayopiga michongo wewe ukapo wenzio.
Mjomba poa bwana.
Hapo.
Anasomela mkaenda kwenye daraja mtoe.